Watanzania wenzangu, hatukupigania uhuru ili wachache wanufaike na wengi wabaki masikini. Tulitaka nchi huru yenye usawa, heshima na utu kwa kila Mtanzania. Leo hii tukiona haki inachezewa, tusikae kimya. Ukimya wetu ni ruksa kwa dhuluma. Ndugu zangu, leo tunaona maajabu ya kisiasa yanayokera. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, Mheshimiwa Tundu Lissu, yuko gerezani kwa tuhuma za uongo ambazo kila mwenye macho anaona ni za kubambikiza. Chama chake Chadema kimefungiwa kufanya kazi kwa visingizio vya kisheria ambavyo havina msingi wa ukweli. Wakati huo huo, Rais Suluhu Samia Hassan amejiteua mwenyewe kugombea uraisi kupitia CCM, huku akivunja katiba ya chama chao na ile ya nchi bila haya. Anatumia mahakama, polisi na vyombo vingine vya dola kuwatisha na kuwapoteza wanaompinga. Kikwete naye amekuwa kimya, au mbaya zaidi, anashiriki kuendeleza siasa za kurithishana madaraka kama vile Tanzania ni mali ya kifamilia. Je, tukubali haya yaendelee? Tanzania si mali ya mtu binafsi, familia au chama. Ni yetu sote. Tuwe wamoja, tusimame kidete kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Tusiogope. Tusikubali kupewa hofu kwa jina la kulinda amani na utulivu nchini. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema, kataa wahuni. No reforms, no election. Hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Mwenyezi Mungu ibariki Tanganyika.